Point ni zaidi ya habari.
Uhali gani ya hapo, uko fresh kama kawaida? Mimi unavyoniona niko vizuri, lakini siko peke yangu, niko na bidada hapa ambaye wengi wenu mmezoea sana kumwangalia akiwa kwenye vitu vyake, namaanisha akiwa anaigiza. Kama wewe ni mtoto wa mjini, kama wewe una television, basi you already know Jua Kali series, jua limewawakia sana mule ndani sana, to the point linatuwakia mpaka sisi ambao hatupo ndani ya series. Sasa leo tumefanikiwa kumpata one and only Helen. Yeye atakwenda kujitambulisha vizuri kwa jina la uigizaji, lakini pia tutafanikiwa kupiga naye story mbili tatu. So let's check this out. Karibu sana.
Thank you.
Well, thank you. Sasa tukiachana na Brella pia lakini wamefanikiwa kumpa tuzo director wako Lamata, ambaye naamini kwamba mimi ni my role model. Wewe ambaye upo mule ndani unakaa naye kila siku, naamini tayari kwa namna moja au nyingine amekuinspire sana. Hiyo tuzo ina maana gani kwako wewe kama wewe sasa?
Sisi kwetu ni kitu kikubwa sababu ni kama chachu ya kuendeleza kile tunachokifanya. Ni kama unapomwambia mwanao ukiwa mtu wa kwanza nitakupa zawadi. So it's kinda like ni ile motivation inatumotivate kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi.
Umepokea tuzo ngapi mpaka saizi?
So far hii ya kwangu mi binafsi nimepokea moja, no, zaidi ya moja, nyingine ni kuna ile best supporting actress na nyingine hizi ndogo ndogo, lakini hii ni ya kampuni, mi nimekuja kuwakilisha.
Wow. Sasa ukiachana na umepokea tuzo, wewe ni actress na tunaona umepokea tuzo chini ya Jua Kali series. Apart from Jua Kali series, umeshawahi kufikiria kuigiza series nyingine au kwenda kwenye movie some sort of?
Yeah, opportunities zikitokea unafanya, why not?
Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo mawili kwa wakati mmoja.
Yeah, you can do it.
Okay, hongera sana, hongera tena. Sasa kabla hatujamaliza maliza huko, wewe ni actress by professional au ilitokea tu kipaji? Na apart from being an actress, ingetokea kwamba you're not an actress, sasa ni kitu gani ambacho ungekuwa unakifanya?
Mimi am a actress by talent, siwezi kusema by professional kwa sababu sijasomea hicho kitu. Well, by professional mimi ni community developer. So I develop anything. Na sasa hivi niko pia nimerudi shule, I'm studying economics.
Wow, so unarudi shule kwa maana ya kwamba sasa career ile ya kuact inabakia kama talent, alafu mwisho wa siku tunakuja kukuona ofisini, right?
No, career ya kuact kipo sababu kipaji kiko ndani ya mtu. I'm just kuongezea knowledge ambayo itanifanya niendeleze vitu vyangu vingine kwa sababu I have talent, yes, I agree, lakini but I still love education ambayo pia I wanna work. I also have dreams outside talent, outside film industry. I have dreams of creating other things and inventing other things.
So you're going back to school kwa sababu tu ya kuongezea kile kitu ambacho tayari ulikuwa nacho. Vijana wengi wameshazoea kwamba ameshashika hela mbili tatu, ameshapata jina, basi yeye ana drop kila kitu. Okay, twende na trend inavyosema. Okay, so we coming to the trend sasa. Kuhusiana na issue nzima ambazo zinazidi kuendelea mitandaoni, being you zinakuletea, kuna positive side najua na negative sides. Sasa ipi side ambayo inakuwa inakuja kwako mara nyingi, like the trends zile za mitandaoni?
Mostly ni negative sababu people think of us, wanaona plus size people ni kama ulemavu au plus size people ni kama huwezi kufanya kitu, lakini I'm here to prove them wrong. I'm here to prove them completely wrong kwamba you can be plus size, you can be tall, you can be short, you can be skinny, you can be medium, you can be huge, lakini what you have is you. Sababu mimi naamini kwamba ulemavu wako ndio udhaifu wako ndio upekee wako. Kwa sababu mimi I can't be you. Wewe una kitu chako, mimi nina kitu changu. So God created us in different way. Angetaka wote tuwe sawa, angetucreate okay, wote wembamba, wote wanene, lakini yeye mwenyewe ameamua kutuweka kwamba huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, kwa sababu everybody has a purpose. So I'm here to prove them wrong.
Well, congratulations, umenipa a new set of inspiration. Yani kukutana na watu ambao wanajiamini kama wewe ni wachache. Tumeona masurgeries yanawapeleka vibaya sana, yani vibaya mno. Mwisho wa siku nakuja kukumbuka. Anyway, hongera sana sana sana. Mimi nimefurahi kuongea na wewe. Sasa tukiongea na mwanamke ambaye anatazama sasa hivi, unampa ushauri gani ukiwa kama dada, ukiwa kama rafiki? Unampa ushauri gani mwanamke ambaye perhaps anayo idea kichwani lakini bado hajaisajili na kuchukua nafasi nyingine ambazo, hatua nyingine ambazo zinatakiwa kuchukuliwa?
First idea yako ianzie kuifanyia pale pale. Kile unachokipata go BRELA. Kusajili idea, kusajili brand ni bei rahisi sana BRELA, as they say 125K kwa mwanzo, then after miaka 7 ndo unalipa sijui 37,000, then 35,000 kila baada ya miaka 7, which is a very Hii affordable price na very easy. Sawa, mwanzo unaweza usiwe nayo, okay, unaweza ukarun biashara yako kidogo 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 kidogo, unachopata una save, then unaenda unasajili, which itakusaidia wewe na kukuprotect at the end of the day. Yes.
Sawa, shukrani sana sana sana, msalimie shoga yako Ana. Na mtazamaji wa nPoint, mpaka hapa tumefikia tamati ya mahojiano. Natumai kwamba umepata kitu kimoja au viwili. Kama wewe una talent, basi hakikisha unaitumia hiyo talent yako.